Jumanne ya Desemba 13, 2022, nyota wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Harmonize au Konde Boy ameibua jambo kama kawaida yake. Bosi huyo wa lebo ya Konde Music Worldwide amechukua hatua ya ujasiri ya kufanyiwa vipimo vya ukimwi au HIV ama VVU. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameposti matokeo ya hali yake ya VVU baada ya kufanya vipimo. Na nukuu hapa alichokiandika: "Imekamilika." Hayo ndio maneno ambayo ameandika Harmonize chini ya kifaa cha kupimia VVU ambacho kinaonyesha kuwa hana virusi hivyo. Harmonize pia alionyesha ushahidi wa video wa kipimo hicho ili kuthibitisha kuwa yuko salama kwa virusi hivyo. Na nukuu hapa alichokizungumza: "Waoga ndiyo tunakaaga na hivi vitu ndani," amesema kabla ya kupimwa. Harmonize alifanya vipimo hivyo katika kipindi ambacho inaaminika kuwa yuko single baada ya kuachwa na mchumba wake Kajala Masanja. Wiki iliyopita Kajala au Mama Pau alidokeza kutengana kwao kufuatia shinikizo kubwa la mashabiki wao ambao wamekuwa wakiwataka kuvunja ukimya na kuweka wazi hali ya mahusiano yao ya miezi michache. Na nukuu kilichozungumzwa: "Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu," Kajala alisema kupitia Instagram na kuongeza kwamba naendelea kunukuu: "Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Namsamehe eksi wangu na niko tayari kwenda kwa mwingine," alisema Kajala. Hata hivyo, Harmonize amesalia kimya kuhusu kutengana na Kajala licha ya shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki wake wakimtaka aweke wazi yaliyojiri kati yake na Kajala ambaye ni mkongwe wa tasnia ya filamu nchini Tanzania. Kajala alirejea nyumbani jana Jumanne baada ya kudaiwa kuwa kwenye likizo kwa muda nchini Afrika Kusini. Kumekuwa na madai kwamba Kajala alikwenda likizo fupi ili kutuliza akili yake baada ya kutengana na Harmonize. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.